Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hongera kwa siku hii ya leo. Mungu ambaye ametupa neema tena kuweza kukutana kutafakari hili somo. Leo tunazungumza kwa habari ya imani. Kuna watu wengi au Wakristo wengi ambao wameshindwa kutambua nini maana ya imani. Hata imefika mahali wao wanaweka imani yao kwa watu, wanaweka imani yao kwenye vitu, wanaweka imani yao kwenye kanisa fulani au kwenye dhehebu fulani. Wanasahau kwamba imani ni kitu kinachojitegemea. Wanasahau kitu hicho. Imani iko ndani ya mtu, na imani iliyo ndani ya mtu inaleta matokeo kutokana na mwenyewe mtu huyo jinsi alivyojiweka kwenye hiyo imani. Na leo tutaona habari moja kutoka kitabu cha Injili kama alivyoiandika Luka Mtakatifu, ile sura ya 8 mstari ule wa 43 mpaka ule mstari wa 48. Tutakwenda kutafakari hapo tuone kitu gani kipo mahali hapa. Najua kuna watu tumeshindwa kutambua vizuri kwenye swala la imani. Kwanza nikukumbushe tu, kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Elieza Ngiruke kutoka KKKT Dayosisi ya Konde, Usharika wa Ituha. Nikukaribishe sana. Kama ukuweza kusubscribe channel hiyo, basi bonyeza alama ya subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele, kutani on notification ili uweze kupata masomo mbalimbali ambayo tunakuwa tukiyaweka. Injili kama alivyoiandika Luka Mtakatifu sura ile ya 8 mstari ule wa 43 mpaka ule mstari wa 48, neno la Mungu linasema: na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkuu, makutano haya wanazunguka na kuzongazonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana nimeona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele ya Yesu, akamweleza mbele ya watu wote kwa sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ni habari ya mwanamke huyu ambaye alikuwa na ugonjwa wa kutoka na damu miaka 12. Nafikiri wakina mama mnanielewa vizuri kwa habari hii. Hebu fikiria, miaka 12 huyu mtu anapitia kwenye changamoto hiyo, anapitia kwenye ugumu huu miaka 12. Angalia fedheha aliyokuwa akiishi nayo. Amehangaika kwa waganga na ametumia fedha zake nyingi, katumia mali zake nyingi sana, hatimaye amebakiwa hana kitu. Amekaa nyumbani kwake huyu mama, anatafakari nifanye nini? Anasikia habari Yesu anapita, na Yesu alikuwa anapita akielekea kwa Yairo, mara baada ya kupokea taarifa kwamba mtoto wa Yairo ni mgonjwa na karibia kufa. Akiwa njiani Yesu, ndipo mama anasimamisha msafara wa Yesu, anakwenda anajipenyeza katikati ya kundi kubwa la watu walioambatana na Yesu, anakwenda kugusa upindo wa vazi la Yesu. Kuna watu wengine hawajaelewa hapo, wanafikiri ni rahisi rahisi. Huyu mama alikutana na changamoto kubwa sana, maki hata kwenye kundi lile la watu mpaka kumfikia Yesu haikuwa rahisi. Ametoka na imani nyumbani mwake kwamba haijalishi watu ni wengi kiasi gani, haijalishi Yesu yuko katikati ya kundi la watu kiasi gani, nitajipenyeza mpaka nimfikie ili niweze kuona na kumuomba na kugusa upindo wa vazi lake ili nipate kupona, maana nimeteswa, nimechoka na mateso haya. Imani iko ndani yake huyu mama. Anatoka nyumbani kwake, anakwenda katika kundi lile, anasogea, hatimaye anamfikia Yesu, anagusa lile vazi, kwa sababu imani ya huyu mama haikuwa Yesu amguse kichwa chake, Imani ya umama haikuwa Yesu amweleze shida yake. Imani yake ni kwamba sitamwambia chochote Yesu, ila nitagusa tu pindo la vazi lake nitapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona imani hiyo. Hatimaye anafanya hivyo na anapokea kile alichokipokea. Hatimaye Yesu anashtuka, anasema jamani, nimeguswa na watu wengi wengi, kundi limenigusagusa, lakini kuna mguso wa tofauti ambao umenigusa. Mbona ni wa tofauti kabisa? Kuna mtu amenigusa hapa. Petro anamwambia Bwana, watu ni wengi na kundi ni kubwa, wengi wamekugusa, utajuaje kama nani amekugusa? Akasema hapana, kuna mtu amenigusa, maana nimeona nguvu imekwisha kunitoka, imenitoka nguvu mara baada ya kuguswa. Ndipo anajitokeza yule mwanamke anamweleza Yesu, ni mimi niliyekugusa, na sababu ile nifanya nikuguse ni kwa sababu hii na hii, lakini nilipokugusa Yesu nimeona jinsi ambavyo umeniponya, nimeona nguvu ikitokea kwangu, nimeona jinsi uzima ukitokea kwangu, ile fedhea ikiondoka kwangu. Wapendwa, anayekuponya, kinachokuponya wewe ni imani yako ambayo umeibeba kwa Mungu wako aliye hai. Imani ya huyo mtumishi unayemwamini haiwezi kukuponya. Anaweza akakuombea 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 akakuwekea mikono, wakati mwingine kila mtumishi akakuwekea mikono mpaka kipara kikatokea kichwani mwako, usipate majibu. Lakini imani yako ikisimama kwamba leo ninaamua, leo ninamwangalia Mungu anitoe kwenye haya mateso, anitoe kwenye hizi shida, Mungu anasimama na kutoa kwenye hizo shida mama yangu, anakutoa kwenye hizo shida baba yangu, anakutoa kwenye hizo shida kijana, anakutoa na kusogeza hatua nyingine. Anachotazama Mungu ni imani yako. Watu wamefika mbali, wanahama mpaka makanisa. Anasema ili kanisa wanaomba kidogo, ili kanisa halina imani, ili kanisa halina nini, watu hawa hawajui kuomba. Haujui kuomba wewe. Imani yako ndo haina nguvu, sio ya hilo kanisa uliloko. Hapo hapo ulipo kwenye hilo kanisa na kwa huyo mtumishi wako unaweza kupona ukitumia imani wewe, ukiwa na imani yako, kwa sababu imani ndio ufunguo wa kupokea hayo majibu. Huwezi ukapokea hayo majibu kama huna imani. Ukiwa na imani ndio utapokea. Utahangaika kanisa hili kanisa hili, utahangaika kwa mtumishi huyu mtumishi huyu, kama hauna imani hauwezi kupokea matokeo, huwezi kupokea majibu. Naomba nikwambie mpendwa, tusitiane moyo kwa habari hiyo. Lazima nikwambie ukweli kwamba kinachomponya mtu ni imani yake, jinsi alivyojiachilia mbele za Mungu. Hata usipokuwa na imani, hata tukiomba huwezi kufunguliwa, kwa sababu moyo wako unakuwa umejikunja, imani yako imejikunja. Lazima uikunjue imani. Huyu mama baada ya kuhangaika muda mrefu, baada ya kutumia pesa muda mrefu, baada ya kuishiwa, baada ya kuona kwamba sasa kumbe msaada wangu sio pesa, msaada wangu si mali, msaada wangu ni Yesu, akabeba imani, akaenda mwenyewe kwa miguu yake kumfuata Yesu. Hatimaye Yesu anaachilia uponyaji kwa kupitia vazi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikutie moyo mpendwa, yamkini unapitia kipindi kigumu sana, lakini hauna sababu ya kukata tamaa. Mtazame Yesu, anaweza kukutoa hapo ulipo, anaweza kukusogeza katika hatua nyingine, anaweza kukusogeza katika viwango vingine. Usikate tamaa, usiangalie jamii yako inakutazama vipi, usiangalie ndugu zako wanakutazama vipi. Wewe tazama Yesu Kristo uliye naye, mwamini huyo. Huyu mama aliamini uponyaji wake uko katika vazi la Yesu. Yairo aliamini uponyaji wa mtoto wake ni mpaka Yesu afike nyumbani kwake. Na ndio maana akiwa njiani kuelekea huko anakutana na huyu mama, hatimaye anagusa vazi anaponywa. Kwa nawe imani yako iko wapi? Lazima usimame kumwamini, kumwambia Yesu kwamba Yesu, natamani uonekane kwangu, nami nasimama kwa imani hii, lazima niombe ili unisaidie. Usiseme kwamba sijui kuomba. Mungu anachotazama ni ile imani yako. Utakachokiomba kinaambatana na ile imani jinsi ulivyokuwa nayo, na ndicho ambacho Mungu anakwenda kukifanya. Anatazama imani yako wewe, na ndio maana hata Yesu alipomtazama huyu mama akamwambia kitu kimoja tu, kwamba binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachomponya mtu ni imani yake alionayo, sio ya hilo kanisa analosema halina nguvu ya Mungu, wala sio ya huyo mtumishi anayemsema hana nguvu ya Mungu. Nakwambia nguvu ya imani inatoka kwako mwenyewe, wewe ndiwe chanzo. Au kwa maana nyingine unaweza kuamua kwamba mimi nipokee majibu au nisipokee majibu. Mungu akusaidie sana, akupe kukua katika imani. Beba hiyo imani ili uone matokeo ya Mungu yakisimama nao. Simama kwa hiyo imani, Mungu atakutetea, atakupigania. Nikutakie siku njema na nikukumbushe tena kusubscribe chaneli hii ya EV Elieza Ngiruke ili uweze kupata taarifa na mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu pindi yanapowekwa. Nikutakie siku njema, nikutakie baraka za Mungu katika kutafuta imani ya kumwamini Mungu. Mungu ndiye anayeponya.
na ndiye atakayekuvusha. Mungu akusaidie na akubariki. Amina.